Baadhi ya walimu wa shule za sekondari za msingi JS wameandamana mapema leo katika kaunti ya Kisumu wakishinikiza serikali kupitia Wizara ya Elimu kusikiza malalamishi yao ikiwemo kuwapa uhuru wa kujisimamia kwa shule hizo. Walimu hao wakiongozwa na katibu mkuu wa KUPPET tawi la Kisumu Zablon Awange wamesema hawatarudi nyuma katika kutafuta haki ya walimu wa JS, wakisema watazidi kuandamana hadi pale serikali itakaposikiza kilio chao. Aidha, wametishia kutosahihisha mtihani wa JS hadi wapate uhuru wa kujisimamia.
Demonstration of the Kisumu Moguls.
Yes.
The JSS Kisumu chapter are saying that enough is what?
Enough.
We want four types of autonomy. One, administrative autonomy.
Yes.
We must divorce ourselves from the HOIs.
Yes.
Hoi tawe. We must divorce ourselves from the HOIs. Administrative autonomy. We want financial autonomy.
Yes.
The capitation that is coming to the Moguls should be used for Moguls by the Moguls of the Moguls and for the students who are being taught by the Moguls.
If we are not given the autonomy by before the term ends, we are not going for marking. Remember, we are the pioneers of the JSS, and we are the only people trained to mark the coming JSS, the coming exam for the. Yes, so we are not going to mark. If you don't give us the autonomy, we are not going to mark.